Bongo Trendy TV.
Hapa tukiwa tupo katika soko la Kariakoo maeneo ya Msimbazi, kama unavyoona hali inayoendelea hivi sasa kufuatia na ile kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alivyotoa kauli ya watu wanaofanya biashara eneo la barabara kuweza kuhamishwa ama kutoka kwa kipindi hiki. Sasa muda umekali, waliambiwa toka zamani waweze kutoka eneo hili, lakini bado imekuwa kidogo ni changamoto. Sasa kidogo kuna watu ambao wamefuata kile ambacho alasia mkuu wa mkoa alichosema kwamba waondolewe, basi ndo kazi inayoendelea sasa hivi Kariakoo. Wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wako pembezoni mwa barabara wanahitajika watoe meza zao, na kama unavyoona kuna hatua ilivyo na hali inavyoendelea hivi sasa. Na hii yote ni namna serikali ilivyoweka mipango madhubuti hasa kwa wafanyabiashara katika kufanya biashara zao katika maeneo maalum ambayo serikali wamepanga, lakini pia ni mipango mbalimbali ambayo serikali nayo juu ya wafanyabiashara hawa kuhakikisha wanakuwa wapo katika mazingira mazuri ili kupisha na sehemu hii ya barabara ambayo wakati mwingine inakuwa na sometimes ina changamoto ya usafiri na watembeaji kwa miguu na baadhi ya vyombo ambavyo vinavyopita kwenye barabara vinakuwa viko katika hali nzuri hasa katika usafiri. Na hii yote sio kwamba unatolewa kwa kuonewa, hapana, bali ni mikakati ambayo ya serikali iliyojipangia kupitia kwa mkuu wa mkoa na serikali za mitaa ikishirikiana na viongozi mbalimbali kuhakikisha miundombinu inakaa vizuri hasa katika ufanyaji wa biashara katika jiji la Dar es Salaam. Na hii sio ni Kariakoo peke yake, bali ni maeneo mbalimbali ambayo hapo karibu watu wanaofanya biashara sehemu za miundombinu ya barabara basi wataweza kuhama ama kuhamishwa. Kwa wale basi wasiosikia basi ndo wanaweza wakahamishwa kama unavyoona hali ilivyo sasa eneo hili pia la Kariakoo. Na hii yote ni kutokana na mipango madhubuti ya serikali kuhakikisha miundombinu inakuwa mizuri kwa wafanya biashara wakiwa wanafanya biashara katika maeneo mazuri na kuepuka usumbufu wa vyombo vya moto na raia wakati mambo haya yanakuwa yako vizuri. Hapa ni amani, hapa ni hali imetulia kabisa. Watu hao ambao walishindwa kutoa meza zao basi meza hizi zinakuwa zikitolewa na viongozi ama watumishi wa jiji kama unavyoona hapa hali ilivyo. Tupo kabisa live kupitia hapa maeneo haya ya Kariakoo, maeneo ya Msimbazi hapa. Hivi ndivyo hali inavyoendelea maeneo haya, lakini watu wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusiana na mkakati huu ama mpango huu, lakini mpango huu naamini utakuwa ni mpango mzuri hasa kwa wafanyabiashara jiji zima la Dar es Salaam kuhakikisha na kuwa wamekaa katika sehemu maalum ama maeneo maalum ambayo serikali imetoa, imeshaelekeza ama itazidi kuelekeza kwa hao ambao wanauhamishwa kutoka katika maeneo haya ya barabara.
The only one big brand bana leo.
Na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake na wawakilishi mbalimbali wa mikuu wa mikoa kama RC Makalla au mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ambaye ndio amekuwa pia akilisimamia jambo hili, lakini kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kabisa na wananchi wasihisi kwamba kuonewa, wasihisi kwamba wanatengwa. Hapana, hii ni mikakati mizuri ya serikali hii kuhakikisha kwamba hali inakuwa iko shwari hasa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, hasa katika miundombinu ambayo ya barabara ambayo wafanyabiashara wadogo wadogo wamejikita maeneo haya, lakini yote kuhakikisha jiji linakuwa limekaa vizuri maana kuna wakati kuna changamoto za muda mwingine za usafiri, changamoto za watu kwa hiyo kupitia mipango mzuri wa serikali ili kuweza kuhakikisha miundombinu inakuwa iko vizuri, basi lazima kidogo mambo yakae vizuri katika eneo hili. Tupo Kariakoo hapa na tutapata kusikia maoni ya watu wachache hasa katika kipindi hiki ama mpango huu ambao unavyoendelea hivi sasa maeneo haya ya Kariakoo hapa Msimbazi. Kama unavyoona hali ndio ilivyo sasa hivi. Bado utekelezaji unaendelea katika eneo hili kuhamisha wafanyabiashara wadogo wadogo ama waliojikita maeneo haya au miundombinu ya barabara kuweza kuhamishwa.